Msemaji wa zamani wa virabu vya Simba na Yanga, na hapa namzungumzia Haji Manara, siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kumposti msemaji wa sasa wa klabu ya Simba Ahmed Ally na kuandika ujumbe mrefu sana. Lakini hii picha inazungumza kwamba Ahmed Ally alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaipenda sana klabu ya Yanga, though sasa hivi tunamuona kwenye klabu ya Simba kama msemaji, na inaonekana alikuwa amepiga picha na kombe la watani wao wa jadi, yani Yanga hapo Jangwani. So Haji Manara kaenda mbali na kuandika vitu vingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiambatana na hii picha ambayo ameiweka hapa. Haji Manara ameandika hivi: nafikiri kwamba hata mimi wakati najitafuta niliibuka kuwa mfuasi feki wa Madunduka, na ilifika mahali nikawa nawacharua mno Yanga hadi mimi mwenyewe ilikuwa inanikera, lakini ndio kujitafuta huko. Ningefanyaje ndugu zangu? Na bila kufanya hivyo GSM wangenionaje? Ila siku waliniambia rudi home sasa, ilikuwa siku kubwa kwangu, sitasahau. Basi bwana Wakulungwa, ndio stori ya huyu kijana mkazi wa Tambuka Reli. Kelele na kebei zote anazosema zidi yetu ichukuliwe ni kwenye kujitafuta na kujipapatua tu, huku anaumwa na Yanga yake, hali hata chakula. Siku wananchi wakiwa wanacheza kikosi Ray the Greatest na Jimmy Mafufu waliwahi kuniambia walikuwa wanampa hadi hirizi kuvaa siku ya mechi ya Yanga. Miaka ya nyuma ilikuwa kila asubuhi anaenda Jangwani kubusu na kupiga picha na makombe yetu, na akifika tu anaamkia shikamoo makombe, na wazee wetu pale klabuni walikuwa wanampenda kwa ule usafi wake na kusafisha kila siku makombe yetu, hadi jiki alikuwa anayaoshea. Kwa hiyo msameheni wanayanga, anajitafuta tu. Kijana wetu mzuri na ana msaada mkubwa kwetu, mtu wa maana sana na ni familia kabisa. Soon mtanielewa wananchi. Not asante Sultani wa Kihaya, Mheshimiwa Ruge, maneno yako bado yanaishi. Haya ndiyo maneno ya Haji Manara kwenda kwa msemaji huyo wa Simba Ahmed Ally, ambaye tunaona kazi yake kubwa sana kuhamasisha mashabiki, lakini pia klabu yake ya Simba. Lakini Haji amemkosoa na kusema alikuwa akisafisha makombe katika viwanja vya Jangwani, sababu huyo ni moja kati ya mashabiki kindakindaki wa timu ya Yanga, na huku Simba ameonekana akijitafuta tu. Sasa nimepita kwenye baadhi ya comment hapa, nimekutana na comment nyingi, watu wameandika sana na imepata watu wengi sana, engagement zimekuwa kubwa sana. Na moja kati ya watu walioandika hapa amesema, Ali nimesoma naye Tambaza, alikuwa ni shabiki lialia wa Yanga, nimewahi sema watu wakabisha, ila Ali Ahmed ni mwana Yanga lialia, sema utafutaji ndo unampeleka kule, lengo mkono uende kinywani, ila moyo wake na mapenzi yake yako Yanga toka Tambaza enzi hizo 2009. Haji Manara, nakumbuka game tuliyofungwa 5 na Makolo Members, Mwamba alishindwa kuamka pale Taifa, miguu ilikuwa inakufa ganzi. Anyway, ndio utafutaji. Mwingine anasema unaanzisha mwenzio akimaliza wakimbilia polisi. Mwingine anasema dah, kumbe Simba ndo timu ya kujitafutia, usipopita Simba haujulikani. Simba nguvu moja. Shabiki mwingine amesema tunachojua Mwamba alikuwa kaingia kwenye tasnia ya habari na kuwa hapo alikuwa ni sehemu ya kazi yake, iwe Simba ama Yanga, maadamu anaifanya kazi yake kiusahihi, hatuna neno naye. Mwingine amesema hata mechi ile ya kombe la Kagame alishangilia sana kipindi kile yupo Star TV. Mwingine anasema kila siku kina wakati wake, mzee Ahmed anawavuruga sana kiasi kwamba mnashindwa kufanya kazi zenu na kuhamasisha mashabiki wenu mkaujaze uwanja, mnamuongelea yeye, alafu jamaa hajawahi kukupost hata kwa bahati mbaya kwa peji yake. Jitathmini mzungu. Mwingine anasema uongo huo Haji, wewe ulikuwa na mpaka sasa ni mfuasi original wa Simba. Kama unasema kipindi kile ulikuwa mfuasi feki wa Simba, tutakuaminije kama na sasa sio mfuasi feki, kama ni sio mfuasi feki wa Yanga? Pengine ni mfuasi original wa Azam FC. If one step ahead, why not 50? Mwingine anasema kesho ya mitandaoni ni fumbo sana. Wakati anapiga hii picha Hakujua kuna siku itatumika hivi. Of course kuna comment nyingi sana, lakini nimejaribu kupita na comment chache ili niweze kukuonesha wewe mtazamaji wetu lakini msikilizaji wetu kwamba watu wamesema nini. Na pia nimepita hapa nimeona Jimmy Mafufu amejitetea na yeye kwa sababu pia ni moja kati ya watu ambao Haji Manara aliwataja kwamba alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamshuhudia Ahmed Ally akishika ilizi za Yanga kwenye michezo yao. So hilo ndo jambo ambalo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii picha ambayo imetrend sana ikimuonesha Ahmed Ally akiwa na makombe au kombe la Yanga kwenye makao makuu ya klabu hiyo. So inajieleza dhahiri kwamba alikuwa ni mfuasi wa Yanga, lakini all the way hii ni kazi tu na inabidi aendeleze na kazi yake. Of course anafanya kazi vizuri kama wengine ambao wanaosema kwenye comment hapa wanazidi kueleza kwamba hii ni kazi na haichagui upande. So kama ni kweli mtu wa Yanga lakini anafanya kazi yake nzuri ndani ya Simba, basi kila kitu kitaenda sawa. Na wewe una nafasi ya kuniambia hapa kwenye comment yako, unaungana na Ahmed, unaungana na Manara kwa hiki kitu ambacho amekiongea, au ni maneno tu na pengine alienda kupiga picha tu na vitu kama hivyo, labda sasa hivi amehamia kwenye klabu ya Simba na anafanya vizuri. Nini maoni yako kutokana na hii picha ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii? Drop your comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Emma Twist na hii ni S Bongo.